Yasiuondoe huu mwani. Kwa hiyo kila namna ambavyo wameuchomeka hapa huu mwani, wameelekezwa na hawa Mwani Mariculture ni namna gani watakiwa wafanye ili wahakikishe wana. Lakini pia kitu kingine, before zamani walikuwa wanatumia wanaita upande mmoja single nini tai.
Single mud rope. Mud rope.
Ni kwamba walikuwa kwenye kamba moja inatumika tu upande huu mmoja, lakini baada, yes, unafunga basi unamaliza.
Tulikuwa moja tu hii hapa, ni kwamba kamba hii na hii ilikuwa unaweka hapa nafunga, lakini sasa hivi haya yote mawili tunapatika
Inaitwa nini shoga yangu? Two hard rope.
Kiufupi tunaita DML.
DM, eh?
DML.
DML.
Double mud rope.
Double mud rope.
Mud rope DML.
Kwa maana ya kwamba mimi nilichokuwa nimekishika tu ni kwamba before katika wakati wanafanya hizi production walikuwa wanatumia upande huu mmoja ambao ndio hiyo single.
The single mud rope.
Lakini sasa saa hizi baada ya kufanya utafiti kutoka kwa Mwani Mariculture na huko duniani wanapofanya nchi zingine Indonesia na sehemu nyingine, ni namna gani wanafanya kwenye production inakuwa kubwa. Kwa the single rope, hii kamba moja inaweza ikazalisha zaidi. Kwa hiyo technique ni ndogo tu kuhakikisha kwamba anaweka tundu upande huu na huku, ndio hiyo inaitwa double mud rope, ndio anatumbukiza. Kwa hiyo hata production na yenyewe imechange kulingana na namna ya wanavyofunga.
Kwa hiyo hii kamba baada ya kuzalisha, yani ina double maana yake. Ilivyokuwa single ilikuwa inazalisha kidogo. Kwa hiyo baada ya kuwa nani mara mbili huku na huku ambayo ni DML, maana yake mwani unakuwa mwingi, yani maana ina double kwa sababu ilikuwa inazaa sehemu moja. Kama hapa itazaa inaenda hivi na hii nyingine itazaa inaenda hivi.
na hapo hapo tu
Kwa hiyo utakuta mwani umekuwa mkubwa kuliko ungekuwa umefunga mara moja.
Inaenda hivi. Kwa hiyo namrahisishia mkulima.
Umeona? Kwa hiyo hii ni njia mpya ambayo ni ya kisasa zaidi, umeona, ambayo tumeichukua huko nje ya nchi, umeona. Kwa hiyo ndio hiyo DML ndio tunaitumia wakulima wote wa masoko hapa, umeona. Kwa hiyo hii imesaidia sasa kuongeza production kwa wakulima wetu tofauti na kipindi cha nyuma, umeona. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo ni ya kisasa ambayo kidogo imeongeza production kwetu.
Kwa hiyo wakati mlikuwa mnatundika upande mmoja tu, kamba ilikuwa na uwezo wa kuzalisha kilo ngapi?
Mwani mkavu.
Eh?
kamba hii moja
Kamba
Hiyo kama hiyo mwani si utafiti wetu tunaona hiyo kamba hiyo kilo 3.
kwa hatua ya awali wakati mmefunga moja tu kilo 3. Sasa hivi
Sasa hivi imedouble. Una mwani mkavu.
Wakati ambao labda mavuno yanakuwa high peak, mengine yanashuka, mengine inakuwa
Ndio. Hiyo katika mfano kuna season. Mfano kama sasa hivi tunaenda high season ambapo kuanzia sasa hivi, kuanzia mwezi wa 5 kwenda mpaka mwezi wa Januari. Hiyo yote hamna matatizo ya nani ya kuoza wala nini. Kwa hiyo production yetu inakuwa ni kubwa sana. Lakini kuna kipindi ambapo ni mabadiliko ya hali ya hewa sasa, ambapo ndio kipindi ambacho tumetoka. Kama kuna vipindi viwili, kuna kusi na kaskazi. Sasa kusi sasa hivi ndio anaanza kusi. Sasa mabadiliko kaskazi ikiwa inatoka kipindi kimoja kwenda kingine, kuna mabadiliko yatatokea ambapo ndio kipindi hiki mwani unaona unaoza. Lakini baada ya ku adapt sasa ikacapture ile hali yake ndio inakaa sawa. Kwa hiyo kama sasa hivi mwani unaopanda kuanzia labda hii low tide ambayo ni mvua hii, wote unakuwa uko sawa kwa sababu sasa hivi unaona kama hali ya hewa imekuwa vizuri, ubaridi. Kipindi cha nyuma joto ilikuwa kubwa, kwa hiyo temperature ilikuwa ni kubwa sana, ndio imesababisha hadi mwani huo ukaoza kwa sababu ya jua kali ambayo tulikuwa nalo. Kwa hiyo sasa hivi naona hali ya hewa imechange, kwa hiyo tunategemea mwani utakuwa sawa. Kwa hiyo hata production itakuwa kubwa, hata sisi tutapata mwani mingi, wakulima pia watazalisha kwa wingi zaidi. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi au unaweza kuona kama iko hivi.
Zile kamba zile.
Hizi kamba sisi tumezikata katika urefu wa mita 10 10. Unaona, mita 10 10 kulingana na tunavyoweza kuseti mashamba. Kwa hiyo ndio maana kamba zote hizi ziko katika size moja. Umeona? Kwa hiyo mtu unaweza tumemkatia labda ploti kama 4, 5, kila ploti tunataka iwe na kamba at least kamba 100 kila ploti moja. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta mkulima mwingine ana ploti hadi 4, hizo ni kamba 400 ziko majini ni zake anamiliki. Mwingine 500, mwingine 100, ni kulingana na performance ya mkulima. Umeona? Hata mashamba haya yanatofautiana kulingana na wakulima wanavyokuwa wanafanya kazi. Mwingine nguvu yake ni ndogo, mwingine nguvu yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima ubalance hapo. Abili sio kama tunatoa kamba nyingi kwa mkulima alafu kamba hiyo aipeleke nyumbani isizalishe. Sio lengo letu. Sisi lengo letu tutoe kamba kwa mkulima na aiweke majini kwa wakati. Kwa sababu sisi tunavyogawa kamba tunakuwa tunajua kwamba tuna expect baada ya muda fulani tutakuwa na production yetu itakuwa ina range hivi kulingana na kamba ngapi tumeani, kwa sababu sisi kila kamba tumeshaifanyia utafiti inazalisha kiasi gani. Kwa hiyo tunaangalia average sasa kwamba hapa labda after 2 months tutakuwa na kiasi fulani cha mwani.
Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza wakulima wetu, utapopewa kamba ipeleke kwa wakati. Umeona? Ndio maana wakulima wengine hana nguvu sana, atapeleka mwingine ndio hivyo. Kwa hiyo hata wakulima wanatofautiana kamba kulingana na performance yake shambani kule. Umeona? Kwa kama una nguvu nyingi ndio unavyopewa pia. Kwa hiyo tunazingatia kitu kama hicho. Umeona? Mwaka jana tulikuwa na wakulima kama 350 mpaka mwisho wa mwaka jana. Lakini sasa hivi kulingana hata bei ilivyokuwa juu, wakulima mpaka sasa hivi ambao nimeregister kabisa registered 800 mpaka sasa hivi. Kuanzia huku bahari kwenda hadi kule Matuso kwenda kule, wakulima 800 registered kabisa na wameshaanza kupata huduma. Umeona? Kwa hiyo kadi kila siku kuna wengine ambao hatujafanyia registration kwa sababu ili kuregister na sisi tuna utaratibu wetu. Lazima tufike tuangalie shamba ni sehemu nzuri, umeona? Angalia mwani kama huku. Tungesogea mbele mwani wa kule ni mzuri zaidi kwa sababu gani? Hapa kuna tatizo, tunaona maji yanatoka sana. Alafu kwa hiyo jua linavyopiga hapa kama linaunguza, alafu maji yanakuwa ya moto zaidi. Ndio maana sisi huku hatuwashauri sana kuwepo huku. Sometime unakuweka naweka kwa ajili ya mbegu, then watakuja kuhamishia mashamba yao ya kule. Umeona? Huku temperature inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ile growth rate ya mwani pia iko chini zaidi. Umeona? Kulingana na kutokana na yani ukikompare na kule. Umeona? Kwa hiyo tukiwa huku tunawashauri sana wasiweke sana kamba zao. Kwa hiyo unaweza kukuta mkulima ameweka labda kamba zake 20, 30 kwa ajili ni kama vitalu vya mbegu, lakini mashamba makubwa yako zaidi kule mbele. Umeona? Kwa hiyo kwa ongezeko wa wakulima walivyo sasa hivi wakulima 800 na expect mpaka kuja kufikia labda mwezi wa sita kuisha mwaka tutakufika watu 1000, kwa sababu kuna wakulima wengine bado wengine hatujawaregister. Na ili tukuregister lazima tuangalie sehemu ambayo ni nzuri. Kwa sababu hata nikitoa kamba yangu, kama tukitoa sisi, inawezekana nimekupa kamba sijui unalima wapi, lakini hiyo sehemu sio nzuri. Kwa hiyo wewe utakuwa unakuja kila siku unafanya kazi lakini upati mavuno.
Mshauri sehemu bora zaidi.
Kwa hiyo unakuwa wewe unaumia, at the same time na mimi naumia kwa sababu nimetoa kamba hajatoa production yoyote.
Kama wawekezaji wataendelea kumwezesha mkulima kuanzia kwenye kamba, kwenye elimu, kumsimamia kama alivyosema sehemu bora ni hii. Kwa hiyo mwisho wa siku bahari ni kubwa. Kwa hiyo ina maana huu utanuzi, ina maana utaenda kusaidia vijana wengi huko mtaani, watu wengi huko mtaani kupata pato. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu niombe mheshimiwa kwa ofisi yako iendelee tu kulishikilia hili swala na kuliwekea miongozo, hasa ile department ya fisheries na livestock, kwa kuhakikisha kwamba kama huyu mwekezaji anatoa nguvu yake kuhakikisha kwamba kuanzia mwanzo mpaka mkulima anapata, basi anapokuja mwingine, nimeambiwa kuna illegal, kuna watu wanafanya illegal purchasing, illegal buyer.
Bye. Bye.
Kwa kufanyika utaratibu wa namna wa wale wanaokuja kununua wasitegee tu kile kipindi cha mavuno, waje na wenyewe waseme wanataka kuinvest kwenye upande wa mwani, waonyeshwe bahari inaenda mpaka wapi, waongezeke watu zaidi kwenye upande wa wakulima, ili mwisho wa siku upande wa Kilwa waridhishwe na wawe na production kubwa, kwa sababu soko lipo. Yaani kiasi kwamba hata hichi kinachozalishwa hapa hakitoshelezi hitaji la soko ambalo limeandaliwa kwenye upande wa mwani. Kwa hiyo tukiwashika vizuri wakulima tutaisaidia nchi yetu kama tunavyoendelea kusaidia kuboresha, kama alivyokuambia, kama walikuwa wameanza 300, na maana elimu inaongezeka, production inakuwa, na ile hela inarudi hapa hapa, inakuwa inazunguka hapa hapa kwenye vijiji vya Kilwa Masoko. Kwa hiyo
Sita, chini ya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake kwenye wilaya zetu hizi kuweza kupambana na namna bora ya kuwasaidia wananchi. Wapongeze nyinyi kina mama, kina baba na vijana, kwanza kwa kutumia muda wenu na kuona kuna fursa ya bahari na kufanya kazi baharini kwa ajili ya kuzalisha mwani. Wenzetu Zanzibar wanaita uchumi wa buluu au blue economy, rasilimali ya bahari ambayo kuna nchi zingine hawana misitu, hawana madini, hawana gesi, wana bahari tu, lakini ile bahari ndiyo chanzo kikuu cha mapato na ajira kwa watu. Sisi wilaya yetu ya Kilwa, kati ya rasilimali nyingi tulizokuwa nazo ni pamoja kuwa na bahari, na bahari yetu ni ile ambayo mawimbi yake ni ya wastani, yanawezesha hata ili zoezi la ukulima wa mwani kuweza kufanyika. Ziko bahari nyingine mawimbi yakiwa makubwa kupindukia, saizi hamwezi kukaa hapa na hata ukulima wa mwani hauwezekani. Kwa hiyo nimepokea hizi changamoto ambazo naenda kuzifanyia kazi. Kwa mfano swala la wizi wa kuibiana.
Mimi na kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya na timu yangu nitapandikiza watu wangu na wezi wa mali ya umma, au wanaita wezi wa mali ya umma, tutawakamata tu. Tutaweka watu wetu miongoni mwenu kisirisiri, tutamkamata mtu. Na kwa kweli katika swala hili kesi yake itakuwa ngumu sana kutoka, kwa sababu mtu ambaye ameamua kutumia mali ya mwenzake kumuingiza kwenye umaskini, sheria itapochukua mkondo wake, lazima manguvu yake hayo ya wizi atayafanya gerezani. Kuna shughuli nyingi za kufanya kule gerezani. Kuna miamba mingi, kuna barabara nyingi hazijakaa vizuri, zile nguvu akatumie kule. Kwa hiyo kwa kweli hatufurahishwi kitendo cha maana wizi wa huku ni sawa na wizi wa kuvunja na kuiba.
Ni kweli, ni kweli.
Wizi ni ule ule. Asijifanye kwamba nilikuwa huku nilikuwa sijui ilikuwa hivi, hapana. Wizi ni wizi na adhabu yake ni ile ile ya wizi, kama miaka 7, kama miaka mingapi, na kazi ngumu. Lakini lingine hili la ambalo tumezungumza pamoja na mwekezaji la kusema la kupata vifaa, nimeliona kweli. Pamoja na kazi nzuri mnayofanya, lazima tulinde afya zetu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kuvuruta hii kilo 20 mpaka kule, ikikauka natoa kilo 5, inakuumiza sana kifua chako. Na huwezi kujua baada ya miaka 5, 10, 20 ijayo katika uzee wako utatembeaje, utakuwa wima au tena kama vile namba 7.
Labda itapita kabisa.
Sasa serikali hatutaki wazee wa baadaye wawe mzigo wa serikali kuwatunza. Unaona? Na inaweza kufanyika utafiti baadaye ukashangaa wazee wengi wa Kilwa miaka 20 ijayo wote wamepinda migongo. Kuja kuangalia kumbe ilikuwa shughuli ya mwani.
Mwa ndio.
Italeta picha mbaya sana kwa kizazi ambacho tutakuwa nacho huko. Kwa hiyo ni vema wenzetu wamesikia hili.
Ni sawa. Ndio.
Technology au science muda mwingi ina softness, yani inapunguza uzito wa kazi na kuongeza tija. Ndio maana ya science. Science maana yake, kwa mfano amezungumza hapa, zamani mlikuwa mna single sijui mudlock, sasa hivi kuna double mudlock.
Madrock. Yes. Double madrock.
Hiyo maana yake ni sayansi. Mfanyika utafiti, muonekana unaweza ukafunga huku na huku na mzigo ukawa mkubwa kwa kamba ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoendelea mbele hivi hivi, tutaendelea kuwashawishi wenzetu kuleta hizo boti ndogo, kubeba mwani, lakini na kule vile vile. Nimezungumza na mwenyekiti wetu Bwana Bingwe hapa, nimeongea naye kwamba tutaangalia namna gani bora katika vikundi vyetu tuombe fedha za rais alivyoziweka zile bilioni 3 na zaidi, tuziombe zile afisa uvuvi katika vikundi vyetu, tutengeneze hata machanja mazuri ya kuanikia mwani wetu, unakuwa bora na bei inakuwa nzuri. Serikali inataka hivyo kwamba inatengeneza fursa, tunatumia, tunapata ajira na tunaendeleza ustawi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunapongezeni wakulima wa mwani, kazi tumeiona, DC ameiona.